Siku muhimu ambayo imetangazwa kitaifa. Haleluya. Tutakuwa na maombi maalumu ya kitaifa kuliombea taifa letu na kiongozi wa taifa hili, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Maombi haya yatafanyika tarehe 28 kwenye viwanja vya Leaders pale. Tutakuwa hapo kuanzia saa 8 siku ya Ijumaa tarehe 28. Kwa hiyo wale wote ambao mnaguswa kushiriki jambo kubwa la kitaifa, maaskofu, mitume, manabii, wote tutakuwa pale kuliweka taifa letu mikononi mwa Bwana, na viongozi wengi wa serikali na wa dini watakuwa pale. Na wale wote ambao tunatamani nchi yetu iendelee kuishi kwa amani na kuhakikisha viongozi wanaishi katika hofu ya Mungu, ni lazima wote tufike. Ni wajibu wetu, maana imeandikwa kuwaweka viongozi katika taifa. Sema haleluya. Ni lazima tumwombee rais wetu wa nchi hii, lakini tuombee pia makamu wake na viongozi wengine, jopo ya mawaziri, manaibu, makatibu, wote mpaka ngazi za chini. Ni wajibu wa Mkristo kuliombea taifa lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Hebu mpigie Yesu makofi kama tumeanza kuwa tunaguswa kwa ajili ya kuliombea taifa letu. Tumuweke vizuri mikononi rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tumweke mikononi mwa Mungu ili afanye kile ambacho Mungu anataka taifa hili litendewe. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere. Wangapi tutakuwepo katika eneo hilo husika tukamwombee rais wetu na taifa letu bila kujali itikadi na vyama? Hebu inua tena mikono, mpe Yesu makofi na vigeregere. Kwa ni jambo la msingi kwetu, kwa sababu tumejaribu kuona hata vita tunavyovisikia kwa majirani Kongo wapi, hakuna umeme, hakuna maji, hakuna vyakula madukani, hakuna, yani vita vikiinuka sehemu huwa ni shida. Kwa hiyo na sisi viongozi wa dini, mitume, manabii, maaskofu, wainjilisti, wachungaji na walimu, wote tuna wajibu wa kuhakikisha tunatetea amani ya taifa hili. Bwana asifiwe. Yesu anasema amani anayoitoa yeye si kama amani watoayo wanadamu. Kwa hiyo tunapoinua mikono yetu mbele za Mungu, tukalia mbele za Mungu kwa ajili ya ardhi hii, taifa hili na mipaka yake, Mungu lazima atujibu kutupa amani. Sema amen. Sema tena amen. Haya, nipungie mikono hewani kama umenielewa. Mpe tena Yesu makofi ya hewani kwa ajili ya tukio la baraka. Wote tufike tuinue bendera yetu ambayo ina umarufuku wa kumwaga damu. Sema haleluya. Kwa hiyo tangazo la mwisho ambalo tutalifanyia kazi siku ya Ijumaa, tutaondoka, wengine tutapewa mabasi, na mimi kwa sehemu yangu niliomba tuletewe mabasi.
Haleluya.
Tunaweza tukaagiza hata mabasi 10, lakini tumeambiwa mabasi yatafika hapa huo muda, lakini sasa mabasi hayatafika saa 8. Mabasi yatafika hapa kuanzia saa 2 asubuhi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale wengine wote ambao mtataka tushirikiane pamoja, tufike hapa kuanzia saa 12 asubuhi. Tukitangulia eneo, tukawa na eneo letu pale, kumeandaliwa mazingira mazuri ambayo kila huduma, kila wana maombi watakuwa maeneo yao maalum, na mtakuta mpaka majina yamewekwa ya huduma mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu awabariki kwa kunielewa.